Hello, habari. Yes, na karibu katika video yetu nyingine, na katika video hii tutaangalia sana sana masuala ya tiba. Okay, masuala ya tiba. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao waliosumbuka sana kwa muda mrefu, waliosumbuka na uvimbe kwenye kizazi, basi kaa mkao wa kula, naomba unisikilize kwa makini sana. Ni mimi wako mpendwa Mr. Baisam, nipo hapa kwa ajili ya kukuonesha njia mbadala au njia mbalimbali za watu ambazo walizozitumia kwa ajili ya kuondosha matatizo ya kwao. Okay, natumai umenisikiliza kwa kutosha katika video iliyopita na tumezungumza habari mbalimbali kuhusiana na matatizo ya vimbe kwenye kizazi na vimbe sehemu mbalimbali, hususan katika sehemu ya uzazi. Sasa hivi ningependa nitoe tiba, na tiba ziko za aina tatu. Ziko tiba ambazo unaweza ukenda hospitali ukapatiwa, na pia ziko tiba ambazo unaweza ukafanya tu wewe nyumbani ukazitumia basi ukaweza kuondoa tatizo hili moja kwa moja. Lakini pia ziko tiba lishe, ziko za aina mbalimbali, na ziko ambazo zimefanya vizuri sana kwa baadhi ya watu kuondokana na tatizo hili la vimbe kwenye kizazi. Sasa tuangalie moja kwa moja tiba ya hospitali. Unapofika hospitalini kuna tiba gani ambayo madaktari wataalamu wetu huwa wanaitumia kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Okay? Kuna hii ya kwanza ambayo tunaita myomectomy. Myomectomy ni njia ambayo huwa wanaingiza kifaa kupitia njia ya uke alafu wanaenda kuzitoa hizo vimbe. Okay? Lakini kwa bahati mbaya njia hii huwa sio suluhisho la kupotea kabisa matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Wako wengi ambao wamefanyiwa huu uondoshwaji wa hizi vimbe, lakini kwa bahati mbaya kuondoa vimbe sio solution ya moja kwa moja, kwa sababu unaweza ukaziondoa zikaota tena. Kama hapo mwanzo zimeweza kuota, basi hata kama ukizikata kwa juu basi zinaweza zikaja tena, na watu wengi wanasumbuka sana. Mtu amefanyia operation lakini kwa bahati mbaya zimerudi tena. Okay, lakini pia wapo wataalamu wanatumia njia nyingine ya kuondoa haya matatizo ya vimbe ambayo tunaita uterine artery embolization. Kwa hiyo huwa wanaingiza baadhi ya vitu kadhaa kwenye damu yako na vitu hivi vinaenda kublock zile blood capillary ambazo zinazoingiza damu kwenye uvimbe. Okay, kwa hiyo uvimbe unapopokea damu, yani seli zinapojikusanya kuwa nyingi katika sehemu moja, huwa zinatengeneza mazingira ya kuweza damu iweze kufika pale kwa wakati, kwa sababu kila seli moja huwa ina tabia ya kupata ya kutafuta chakula. Kwa hiyo kublock system ya blood ili vimbe hizi zisiweze kuingiwa na damu, kwa wanaingiza uterine artery embolization. Kwa hiyo vimbe hizi zinakuwa haziwezi tena kufikishwa oxygen, kupata oxygen iliyokuwepo kwenye damu. Mwisho wa siku zinaanza kushrink, zinaanza kunyauka. Okay? Lakini pia ziko tiba nyingine ambazo wataalamu wengi huwa wanazitumia kwa sababu matatizo ya vimbe kwenye kizazi haya watu ukiyapuuzia, kama una uvimbe kwenye kizazi ukaupuuzia, au unao mdogo ukapuuza, okay, uvimbe una tabia kuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, mwisho wa siku unaweza ukawa mkubwa kama vile boga. Okay, na ukishakuwa kama hivyo basi madhara yake ni makubwa sana, na ndio maana kuna baadhi ya wataalamu wanafanya njia moja ambayo tunaita hysterectomy. Ni njia hii ya kutoa kizazi moja kwa moja. Okay, kwa hiyo unakuwa huna kizazi na huwezi tena kupata mtoto. Lakini pia kuna tiba nyingine ambazo tutazungumzia kwa uchache sana, ni tiba ambazo unaweza ukazifanya ukiwa uko nyumbani. Okay, ukiwa uko nyumbani unaweza ukazitumia hizi matibabu ya nyumbani kivipi? Unaweza ukatumia kiazi sukari au tunaita kiazi sukari hichi, vile viazi vitamu ni tiba nzuri sana kwa watu wenye matatizo ya fibroids au myomas. Okay, unapokula viazi vitamu unapata vitamin nyingi sana tofauti kama vile vitamin A, vitamin C, vitamin B5, vitamin B6, vitamin C pamoja na vitamin E. Hivi ni vipo kwa ajili ya kukinga wewe kupata magonjwa mbalimbali. Lakini pia viazi hivi vitamu pia ukila basi unaweza ukapata madini mbalimbali kama madini ya potassium, madini ya magnesium, madini ya phosphorus, madini ya manganese, madini ya zinki, madini ya wanga, sukari ya asili, kwa sababu hivi viazi vitamu vina sukari ya asili na pamoja zile fiber ambazo tunaziita Nyuzi lishe. Kuna madini ambayo yanaita beta carotene na zinasaidia pia kustawisha ngozi ya mwanadamu na kuifanya kuwa nzuri na pia kubalance hormone, kwa sababu matatizo haya ya vimbe kwenye kizazi kwa asilimia zaidi ya 96 tafiti zinaonyesha kwamba huwa yanapatikana kutokana na hormone imbalance, kuto kubalance vizuri kwa estrogen hormone. Mwisho wa siku mtu anapata matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kiazi sukari, yapo madini hayo ambayo yanasababisha mtu kuweza kubalance hormone. Kwa hiyo uvimbe kama unao basi hautaendelea kuwa mkubwa, na kama umekatwa kabisa basi hautaweza kufanyika tena. Lakini pia kuna matunda na mboga mboga. Wataalamu, research nyingi zinaonyesha kwamba matunda na mboga mboga ni moja kati ya kitu muhimu sana ambacho kinaweza kikaondoa au kikakukinga wewe na matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Okay, na wataalamu wengi wanashauri kwa mtu ambaye umeshaathirika na matatizo haya au kama unataka ujikinge, basi angalau utumie matunda ya aina mbili au mboga mboga za aina nne kila siku ya Mungu. Okay. Matunda kama vile karoti ambayo yana vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin K, carbohydrate na mambo mengi sana kama unavyoona hapo. Karoti hii huwa inatusaidia sana sana katika kutibu matatizo ya macho kama wataalamu wengi sana wanapozungumza, lakini pia matatizo kama ya kansa, kansa mbalimbali, basi pia matatizo ya damu na pia matatizo ya hormone imbalance. Okay? Na hii karoti wataalamu wengi wanashauri kula karoti sita, angalau karoti sita kwa wiki, au ukapata karoti moja kwa kila siku. Okay, kwa sababu ina jambo kubwa sana ambalo lipo katika afya ya mwanamke hususan katika kumcontrol matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Lakini pia kuna mbegu hizi za maboga nazo ni nzuri sana kuzitumia hususan kwa mtu mwenye matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Okay? Madini ya hizi mbegu za maboga boga zina protini na madini ya kutosha na ya umuhimu zaidi mwilini kama vile madini ya zinki, madini ya kopa, magnesium, manganese pamoja na chuma. Okay, haya mbegu za maboga huwa zinasaidia sana katika matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo zinasaidia sana matatizo ya kinga mwilini, kinga mwilini hususan katika haya madini ya zinki. Madini ya zinki yana produce kinga kutosha sana mwilini pamoja na matatizo ya akili. Okay, lakini pia uwezo wa macho kuona, kwa sababu ina vitamin A na vitamin E, nayo pia ipo katika mbegu za maboga. Lakini pia dawa bora ya uvimbe sambamba na kuondoa sumu mwilini. Okay, lakini pia huongeza maziwa kwa watu wanaonyonyesha, lakini pia hupunguza uzito. Okay, kwa sababu moja kati ya tatizo kubwa ambalo linapelekea watu kupata uvimbe kwenye kizazi mojawapo ni mtu kuwa mzito. Ukiwa mzito wa kutosha au ukiwa mnene una mafuta mengi, basi na hiyo pia huenda ikawa sababu ya wewe kupata tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Sasa matumizi na kuwaje? Matumizi unatakiwa ufanyeje? Unaweza ukazianika tu hizi mbegu za maboga ukazitafuna, au ukazikaanga kwa dakika 5, alafu ukazitia katika ukala angalau nusu kikombe kwa siku, na pia unaweza ukazisaga na ukazitia katika juisi, basi nazo pia zikakuletea mambo makubwa sana. Lakini ukiacha hivyo, kuna juisi ya ukwaju. Juisi ya ukwaju ni nzuri sana kwa sababu ina calcium, ina vitamin C, ina phosphorus, ina madini ya chuma pamoja na magnesium. Hili tunda la ukwaju ni nzuri sana kwa sababu ndani yake hupunguza kiasi kikubwa cha bad cholesterol. Okay, cholesterol hizi mbaya ambazo zimekusanyika ndani ya mwili katika damu, basi huwa zinaondoshwa kwa kiasi kikubwa sana na tunda la ukwaju. Okay, lakini pia husafisha damu, damu huwa safi kabisa na pia huondoa sumu mwilini na kuweka homoni kuwa sawa. Okay, kwa hiyo ni nzuri sana kwa mtu mwenye matatizo ya uvimbe kwa sababu anaweza akaondokana na changamoto hizi kama ninazokueleza. Lakini pia kuna matikiti maji nayo pia ni mazuri sana kuwatumia mtu mwenye matatizo ya uvimbe, na nayo pia na faida kubwa. Kuna matunda kama apple, nalo ni nzuri sana kutumia, strawberry pamoja na matunda mengineyo. Kutokana na muda sitaeleza yote yako kwa undani zaidi, lakini natumai umenielewa kwa uchache ambao niliozungumza.
Lakini pia vyakula vya nyumbani ukiacha matunda tu na mboga mboga, pia kuna mafuta mazuri ambayo unatakiwa utumie. Okay, mafuta yapo ya mono unsaturated na polyunsaturated fats, kwa sababu mafuta yako ya aina mbili, kuna saturated fats na unsaturated fats. Saturated fats ni mafuta ambayo ya mgando, yapo katika mfumo wa mgando, lakini mono unsaturated fats ni mafuta ambayo yapo katika hali ya kimiminika au yanaitwa polyunsaturated fats. Yanasaidia na kupunguza kiwango cha cholesterol kwenye damu. Watu wengi sana wanaamini ulaji wa mafuta sio mzuri kiafya. Sasa mimi nakwambia hivi, kuna mafuta unatakiwa uyapate katika afya yako, hususan haya yanaitwa monounsaturated na polyunsaturated fats. Ni mafuta ambayo yapo katika asili yake, asili ya kimiminika, unatakiwa uyapate kwa sababu yanapunguza cholesterol. So mafuta yote yanaongeza cholesterol kwenye mwili? Hapana, kuna mafuta yanapunguza hiyo cholesterol, bad cholesterol iliyokuwepo kwenye damu. Okay, mfano mafuta hayo ni kama mafuta ya parachichi tunaita avocado oils, ni mazuri sana kuyatumia mtu mwenye tatizo la uvimbe kwenye kizazi na mafuta ya mzaituni olive oils. Hapa tafiti za Kimarekani, Wamarekani wamefanya tafiti nyingi sana kugundua moja kati ya mafuta yenye maajabu makubwa sana ni mafuta ya mzaituni. Okay, kwa hiyo nitakuwa uyatumie mtu mwenye tatizo la hormone imbalance au tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Lakini pia kuna mafuta aina mengi, kuna alizeti, kuna soya, kuna pamba, kuna mafuta ya mahindi tunaita corn oils, kuna canola oils, kuna karanga, kuna mawese, mafuta almonds, mafuta ya parachichi na mafuta mengine mengi sana yanakusaidia wewe kuondokana na tatizo hili. Lakini sasa nikushauri usitumie kwa wingi mafuta, kwa sababu mafuta yote yana calories nyingi sana, na calories ni moja kati ya kitu ambacho pia kinapelekea mwili kutokukaa sawa na kupelekea matatizo mengi sana likiwemo tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Yes, calories nayo pia inapelekea matatizo ya namna hii ukipata kwa wingi, kwa sababu wataalamu wanatuambia kwamba kila food element, kila chembe moja ya chakula basi ina kiwango cha calories. Hizi ni nguvu ambazo zinapatikana katika kila food element ya chakula. Kwa hiyo zikiwa nyingi mwilini, basi huweza zikapelekea matatizo ya unene, uzito na hatimaye kupata matatizo ya uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kwa mgonjwa, kwa mtu anayesumbuliwa na matatizo haya anatakiwa apate mafuta haya kwa uchache, asitumie kwa wingi sana. Lakini pia kuna samaki wazuri sana. Sio kila samaki wewe mtu unayesumbuliwa na tatizo la vimbe kwenye kizazi unatakiwa ule. Kuna wengine wana madhara kabisa, hawafai kula kabisa. Okay, kuna samaki wa aina wengi, kuna kina salmon, kuna kina mackerels, kuna kina tuna, kuna kina sardine, herring, lake trout na albacore tuna. Hawa ni samaki ambao wana kiwango kikubwa sana cha omega 3 fatty acid ambayo inalinda matatizo ya moyo, afya ya macho pamoja na afya ya ubongo. Lakini kikubwa zaidi, samaki hawa wana high anti-inflammatory agents, ni vitu ambavyo vinaenda kuondoa inflammation. Inflammation hizi vimbe za sehemu mbalimbali, basi hizi zinaenda kuondosha inflammation ikiwemo uvimbe na maumivu, basi yaenda kuwa cleared kutokana na samaki hawa. Kwa bahati mbaya samaki hawa kwa Kiswahili siwajui, lakini nitakuonyesha picha zao, alafu utaenda kuwatafuta wewe mwenyewe pale kwa mujibu wa picha zao wanavyoonekana. Huyu ni salmon kama unavyomuona hapo, kuna mackerel kama unawaona hapo, kuna tuna ni samaki kidogo mkubwa, kuna sardine ni kama unavyowaona hao, na kuna herring ni kama unavyoona, kuna lake trout ni kama unavyoona hapo na wengineo. Lakini sio samaki wote ambao wanatakiwa wapate, hapana. Kuna baadhi ya samaki kiukweli wanakuwa si wazuri kwa sababu wana mercury. Wana mercury kwa mfano kama unavyoona hapa, kundi ambalo lina kiwango kidogo sana cha mercury au hakuna kabisa, kina herring, kina salmon, sardine, kina mackerel, okay, ni kama unavyoona. Lakini hawa ni samaki ambao wana kiwango kikubwa sana cha mercury na kiukweli hawafai, hawafai kabisa kuwasogelea hata kidogo. Kina swordfish, kina catfish, kina king mackerel, kuna tilefish. Tuna huyu wako wa design nyingi, lakini tuna wanaopatikana kwa wingi huwa wanakuwa na low mercury.
Okay, kwa hiyo ndivyo ambavyo wanavyopatikana. Okay, lakini pia ukiacha hivyo kuna vyakula vyenye maziwa tunaita dairy food. Dairy food ziko ambavyo unatakiwa utumie kwa wewe ambao mwenye tatizo la vimbe kwenye kizazi. Na tafiti zinaonyesha kuwa vyakula vyenye maziwa ya wanyama vinalinda uwezekano wa mtu kufanya fibroids. Okay, vinalinda uwezekano wa mtu kufanya fibroids, na pia inashauriwa kutumika kama vile vyakula vyenye calcium nyingi kama yogurt, milk pamoja na cheese. Ukitumia hivi basi unaweza ukatatua kabisa tatizo la uvimbe kwenye kizazi, na pia kama huna basi ukajilinda. Kufanyika uvimbe kwenye kizazi ni jambo la mara moja, linakuja kwa speed, lakini kuondoa tatizo hili linahitaji muda. Kwa hiyo ukitumia vyakula vya nyumbani tatizo hili la uvimbe kwenye kizazi linaweza likaondoka kwa njia ya taratibu sana. Okay, lakini pia kama unataka kuondoa tatizo la uvimbe kwenye kizazi, kuna hivi vitu hapo unatakiwa uviepuke. Kama una uvimbe basi vitu hivi kaa navyo mbali. Tafadhali nakushauri kaa navyo mbali, kwa sababu vitu hivi vitakuongeza speed ya wewe uvimbe kuzidi kuwa mkubwa. Okay, kwa hiyo unatakiwa ukae navyo mbali, na kama unatumia tiba ya aina yoyote ile, basi tiba hiyo haitakiwi kuchanganywa na vitu hivi hapo, utakiwa uviepuke sana. Jambo la kwanza, epuka matumizi ya pombe. Usiwe mtu mwenye kulewa. Wataalamu wengi sana wanatushauri mwanamke na hata mwanaume, okay, hautakiwi kunywa. Kwa mwanamke si chini ya bia, usinywe zaidi ya bia 3, na mwanaume usinywe zaidi ya bia 2, lakini watu tunafululiza. Okay, kwa hiyo kama una tatizo la uvimbe kwenye kizazi usitumie kinywaji kinachoitwa pombe, kwa sababu tafiti nyingi zinaonyesha kwa wataalamu mbalimbali kwamba pombe watu wengi wanatumia pombe basi huwa wana tabia ya kufanya uvimbe kwenye kizazi, kwa sababu ina destroy ile hormone balance. Unakuwa estrogen anaongezeka kuwa mkubwa, unaongeza vichocheo vya kuongezeka kwa hormone ya estrogen, mwisho wa siku unasababisha matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kama inavyoonyesha research nyingi zinaonyesha wanatumia pombe huwa wanazalisha estrogen nyingi na hatimaye mtu kupata tatizo la vimbe kwenye kizazi. Lakini pia jambo la pili ambalo unatakiwa uliepuke, epuka kabisa. Jambo la pili, usitumie zaidi ya vikombe 3 vya kahawa. Mambo ya caffeine hizi kahawa basi hautakiwi kutumia kabisa. Tumia angalau kahawa vikombe, hata usinywe kabisa. Mimi nashauri usitumie kabisa, ingawa wataalamu wanasema usitumie zaidi ya vikombe 3, ila mimi nashauri usitumie, kwa sababu kahawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda kudistort, kinaharibu ule mfumo wa hormone balance. Mwisho wa siku estrogen anazidi kuwa mkubwa ukitumia vitu kama hivi caffeine, na mwisho wa siku unaweza kupata tatizo la vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo zaidi ya 500 milligram kwa siku pia inaleta madhara katika kiwango cha hormones. Okay? Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuliepuka kabisa, kula kiwango kidogo sana cha nyama nyekundu, tunaita red meat, nyama nyekundu. Nyama nyekundu hii kitaalamu ina mafuta ambayo tunaita saturated fats. Ni mafuta ambayo yapo katika mfumo wa yabisi, ya mfumo wa mgando. Okay, kwa hiyo hautakiwi kutumia wewe mtu mwenye tatizo la uvimbe kwenye kizazi, kwa sababu research nyingi zinaonyesha kuwa wanawake wanaokula nyama nyekundu sana wamekutwa na uvimbe kwenye kizazi. Pia usile nyama zaidi ya mara 3 kwa wiki. Okay, usile nyama zaidi ya mara, unaweza ukala kidogo tu kwa sababu ina madini ambayo unahitaji ndani ya mwili wako, lakini usitumie zaidi ya mara 3 kwa wiki. Kula mbadala wake, kula samaki, samaki ambao nimekuambia ule au mayai, karanga ambazo hukinga matatizo ya mayoma. Lakini pia epuka kutumia plastic material. Ewe mama, ewe dada ambaye una tatizo la uvimbe kwenye kizazi, usitumie vitu vyenye mfumo wa plastic material. Kwa mfano plastic huwa zinatengenezwa kutokana na vitu asilia kama vile cellulose, coal, natural gas, salt, chumvi, haya crude oil, through a polymerization na polycondensation process. Hizi ni mambo ya kitaalamu ya wanakemia wanajua vizuri, lakini kikubwa ni kwamba plastic material huwa ina mchanganyiko ambao unaweza kupelekea wewe kupata matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, au kama unao uvimbe basi uvimbe huo yale material akafanya ukawa mkubwa kwa spidi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tumia glass au lid container kwa kuhifadhi chakula, hata kuhifadhi chakula chako. Usitumie sahani za plastiki, usitumie kikombe cha plastiki, kwa sababu yale material ambayo yaliyotumika kutengeneza ile plastic huwa yanaleta athari kubwa sana kutokana na hormone balance, Na husababisha kiwango cha estrogen kuwa mkubwa na hatimaye kupelekea matatizo ya vimbe kwenye kizazi au kupelekea uvimbe kuwa mkubwa zaidi. Lakini jambo la mwisho ambalo unatakiwa uliepuke ni kuwa na uzito au unene kupita kiasi, body fat. Hautakiwi kuwa mnene. Mafuta mwilini huzalisha homoni wa estrogen. Mafuta haya especially saturated fats huwa na tabia kuzalisha homoni wa estrogens. Hata calories zikiwa nyingi pia inapelekea mtu kuzalisha matatizo homoni wa estrogen. Na estrogen ndiye ambaye anahusika kwa kiwango kikubwa sana kama wataalamu wanavyosema kusababisha matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo kula kiwango kidogo sana cha uwanga, fanya mazoezi, usije ukawa mnene sana kwa sababu unene wako pia unaweza ukapelekea matatizo ya namna hiyo. Lakini pia twende katika tiba lishe. Okay, sasa hapa nataka nikae vizuri sana, naomba ukae mkao wa kula, ndugu yangu nisikilize vya kutosha. Kuna tiba nyingi sana ambazo watu wanazitangaza tangaza kwenye sehemu mbalimbali, kwenye media mbalimbali, wanasema kwamba zinafanya vizuri kutibu au kuondoa matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Bila hasha, zinaweza zikawa ni kweli na nyingine zinaweza zisiwe ni kweli, lakini hichi ninachokwambia hapa ni kitu ambacho kina ukweli wa 100%. Okay? Ziko tiba lishe nyingi, lakini hizi hapa unaweza ukazitafuta popote pale ukazitumia, basi zikakusaidia. Au kama utakuwa haufahamu namna ya kuzipata, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu hapo chini, tukakusaidia namna gani ya kuzipata kwa njia ya wepesi zaidi. Okay, la pia usisahau kusubscribe au kulike channel yetu hii ili uweze kupata vipindi vingine vinapokuja na mambo mengine ambayo yanakuja. Sasa tuende katika tiba lishe. Okay, tiba lishe gani ambazo zinafanya vizuri sana au zimefanya vizuri sana kuondoa matatizo ya vimbe kwenye kizazi? Sayansi ya tiba lishe inasema kwamba kuna bidhaa moja inaitwa Complete Phyto Energizer. Ni tiba ambayo imetengenezwa na madaktari wengi sana ikiambatana na tiba nyingine ambayo tunaita Colijuice. Hii ni mafuta ya samaki ambayo yanaondoa inflammation mbalimbali. Sasa tiba hizi zimetengenezwa nchini Marekani na Wamarekani wenyewe wanazisifu sana kwamba ni bidhaa ambazo zimesaidia watu wengi kupitia media mbalimbali, lakini bidhaa hizi hazijatengenezwa na daktari mmoja wala wawili, hazijatengenezwa na daktari mmoja wala wawili, wametengeneza madaktari zaidi ya 200 wamekaa pamoja na wanasayansi mbalimbali wakaweka viwango mbalimbali ambavyo vilivyotokana na lishe yetu tu nyumbani ya kawaida, wakaamua kuweka katika tiba hizi kwa mujibu wa kiwango kinachostahiki kuingia mwilini. Okay, watu wengi wanapotangaza tiba zao, tiba za asili, unakuta haweki katika kiwango husika. Mtu anakuambia tiba nguvu za kiume, tiba ya kitu fulani, unakuta anakupa overdose, au anakuambia chemsha mwarobaini unaweza ukanywa overdose. Lakini humu wametia katika kile ingredient ambayo inahitajika kuingia kwenye mwili, basi wametia ile ambayo inahitajika kwa kiwango stahiki. Okay, kwa hiyo hizi hapa zimetengenezwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana, lakini kikubwa zaidi hizi hapa hazina kemikali. Kama unavyoona hivi zipo kama vidonge vya hospitali kwa sababu wametengeza madaktari wenyewe na ndio maana zinaonekana hivi, lakini hazina chemical, ni chemical free kabisa. Okay, ni chemical free. Wametumia teknolojia za aina tatu kuzitengeneza hizi bidhaa. Kama wewe ni daktari au ni mtaalamu ambao utanielewa, basi wametumia teknolojia za aina kuu tatu. Kuna moja inaitwa Phyto Alka Technology, kuna Sina Technology na Nano Technology. Sitazieleza kwa urefu, lakini unaweza ukazifuatilia kwa namna gani wamezitengeneza bila kutumia kemikali ya aina yoyote ile kuingiza ndani ya hizi bidhaa. Sasa tuanze na moja moja, tuangalie maajabu yake yakoje. Kuna bidhaa ya kwanza hii inaitwa Complete Phyto Energizer, ndani yake ina 16,000 phytonutrients. Kuna virutubisho vilivyotokana na mimea mbalimbali zaidi ya 16,000. Okay, 16,000. Manake ni virutubisho mbalimbali ndani yake. Humu ndani kuna vitamin za aina zote zote, vitamin aina 13. Vitamin A mpaka K, vitamin B1 mpaka B12, zote ndani wamezitia katika hii complete. Kwa hiyo wametengeza katika mfumo wa vidonge. Ukila kidonge kimoja tu, maana yake utakuwa umepata vitamin zote. Lakini pia ukiacha hivyo, kuna aina 12 za fruit juice blend, whole fruit juice blend. Whole fruit juice blend wana maana gani? Maana yake ni matunda mazima. Manutritionisti wanatuambia kwamba virutubisho vya matunda kwa zaidi ya 94% vinakaa kwenye maganda na kwenye mbegu. Okay, kwa hiyo kila tunda ukiwa unalimenya tunda lile, maana yake ni nini? Maana yake utakuwa unapoteza virutubisho vyote ambavyo vilivyokuwemo kwenye maganda na kwenye mbegu, utakuwa unakula virutubisho kwa zaidi kwa chini ya asilimia 6 peke yake. Okay, kwa hiyo ukipata tunda zima basi utakuwa umepata virutubisho stahiki, na humu ndani wametia matunda mazima na maganda yake na mbegu zake kutokana na utaalamu ambao waliotumia. Lakini pia kuna whole fruit juice blend, vegetable juice blend, kuna mboga mboga aina 12, aina 18 za amino acid, aina 14 za super green food and spirulina blend, kuna aina 12 za mushroom, uyoga huu aina 12 tutauona hapo baadaye. Lakini pia kuna 12 digestive enzyme blend wanasaidia katika matatizo ya gesi, matatizo ya umeng'enyaji wa chakula. Lakini pia kuna 12 herbs of special nutrients, kuna essential fatty acid ambao ni muhimu sana katika kusafisha cells. Okay, ngoja tuangalie ndani yake kuna nini nini na nini na nini. Kuna vitamini hapa kama unavyoziona, vitamin aina 13, A mpaka K, B1 mpaka B12 zimetiwa katika hiyo complete. Kuna madini aina 29 mbalimbali, kuna iodine, zinc na mambo mengine mbalimbali. Lakini pia kuna aina 12 za matunda mazima. Wametia tunda nanasi, papai, kama papai na maganda yake na mbegu zake. Okay, wewe kila papai ndugu yangu huwezi kula na maganda na mbegu, si ndio? Sasa nataka nikwambie mbegu za papai ni dawa na maganda ya papai ni dawa, ni tiba nzuri sana. Okay, kwa hiyo wamechukua mbegu zake na maganda yake na papai lenyewe wameitingiza katika bidhaa hii ya Complete Phyto Energizer. Lakini pia kuna machungwa na maganda yake na mbegu zake, nanasi na maganda yake, kwa sababu yote haya ni dawa kupitia vitu mbalimbali. Kwa mfano matatizo ya nanasi ni antitama, matatizo ya uvimbe. Okay, ukila nanasi na maganda yake pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaondoa uvimbe. Lakini cha ajabu, unawezaje kula maganda ya nanasi? Unaweza ukapata shida sana, ukawashwa mtindo mmoja, lakini unaweza ukaipata nanasi na vitu vyote hivi kupitia Complete. Pia kuna aina 12 za mboga mboga kama unavyoona, kuna parsley, kuna kale, kuna spinach, kuna wheatgrass, kuna Brussels, kuna carrot kama tulivyokuambia, carrot ambazo kuna beetroot nao ni nzuri sana kwenye matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Okay, kwa hiyo kama huna pa kuipata mboga mboga zote hizi huwezi kuzipata kirahisi, basi unaweza ukazipata kupitia kidonge kimoja ambacho kina mchanganyiko wa vitu vyote hivi ambavyo vimetengenezwa na wataalamu wenyewe bila kutumia kemikali ya aina yoyote ile. Pia kuna aina 12 za mimea ya kijani kama alfalfa, kuna dandelion, kuna wheatgrass, kuna nettle, kuna lemon grass, melissa, kuna cilantro. Huu unatibu sana matatizo ya vidonda vya tumbo. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasaidia matatizo ya vimbe kwenye kizazi na mambo mengine mengi ambayo utatumia kwa ajili ya kujikinga zaidi. Lakini pia kuna aina 12 za uyoga. Kuna cordyceps, kuna shiitake, kawaratake, yamushitake, maitake, agarikoni, nzuli, mesima. Mioga hii huwezi kuipata katika hali ya kawaida, lakini wataalamu wenyewe wameamua kuitafuta nchi mbalimbali, wakaiweka katika complete ambayo itakufikia wewe na utaweza kuitumia pia kuondoa tatizo lako ambalo ulilonalo. Pia kuna vijenzi protein aina 18. Hizi ni protein mbalimbali au tunaita amino acid. Lakini pia kuna 12 digestive enzyme blend ambayo inasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Pia kuna 10 essential fatty acid. Hizi ni muhimu sana ambazo zinasaidia katika kuondoa sumu na kusafisha mwili, kusafisha hizi cells, hususan seli ambazo zilizokuwa na inflammation, kuwa na uvimbe na pia kuwa na matatizo mbalimbali. Okay? Yes, pia kuna special nutrients, kuna mitishamba mbalimbali aina 12 pia wameingiza humo. Kwa hiyo kuna virutubisho aina 16, vyote hivi mchanganyiko wote wameukusanya, wameingiza katika kidonge hicho kimoja kwa kutumia teknolojia hizi hapo chini. Okay, hazijatengenezwa na Waswahili, hazijatengenezwa Tanzania, zimetengenezwa wenyewe, lakini pia wenyewe wanazitumia kwa kiwango kikubwa sana kuondoa matatizo kama haya ambayo yanatusumbua na sisi pia. Kwa hiyo tiba hii inaweza kukinga, kukuondoa na kukulinda maradhi zaidi ya 100. Kama unavyoona hapa diabetes type 1, kuna diabetes type 2, matatizo ya kisukari, matatizo ya bone fracture, matatizo ya hypertension, matatizo ya pressure, matatizo ya mayoma, ndio matatizo ya uvimbe kwenye kizazi na mambo mengine mengi sana. Itakusaidia katika kukukinga na kukuondoa na kukujenga mwili wako kuwa katika uimara zaidi kutokana na lishe ambayo iliyotumika kutengeneza hii tiba hapo. Lakini pia kuna bidhaa nyingine inaitwa Colidas. Colidas ni bidhaa nayo imefanya vizuri sana kuondoa matatizo ya vimbe kwenye kizazi.
Tiba iliyopita mara nyingi huwa inaondoa kwa kiasi kidogo sana vimbe kwenye kizazi, inaondoka lakini kwa kiasi kidogo sana. Hii complete. Sema sasa hii complete inatumika kwa kiasi kikubwa sana kuziondoa sababu zilizopelekea wewe kupata uvimbe. Kwa hiyo kuna sababu zilizopelekea kupata uvimbe na kuna kuziondoa vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo unaweza ukaziondoa sababu. Ukiziondoa sababu zilizokupelekea wewe kupata uvimbe, sio kitu ambacho kinachokuondoa wewe vimbe. Kwa hiyo unaweza ukaiondoa vimbe kwa lugha nyingine, usipoziondoa sababu zilizokupelekea ukapata uvimbe, wewe ukaenda ukaondoa uvimbe tu, basi uvimbe huu unaweza ukaota tena kwa muda wowote. Kama mwanzo uliota, basi pia utaota tena. Okay, kwa hiyo hii complete inaondoa kwa kiasi kidogo sana vimbe, lakini inaenda kusafisha zile sababu zilizopelekea wewe kupata huo uvimbe kama hormone imbalance, matatizo ya uzito, matatizo mengine mengi ambayo yalishakuathiri wewe katika afya yako binafsi. Lakini pia kuna hii bidhaa nyingine ambayo inaenda kuondoa sasa, kuondoa kwa spidi ya hali ya juu sana, kuondoa ile uvimbe kwenye kizazi au uvimbe iliyofanyika sehemu yote ile, inaitwa Choleduz. Choleduz hii ni anti-inflammatory ambayo inasaidia katika kuondoa inflammations. Inflammation kama uvimbe, maumivu, kuna sehemu labda umeumia pamefanya damu nyekundu au damu mbovu, inaenda kuondoa vitu kwa namna hiyo. Okay? Kwa sababu ndani yake kumetengenezwa mfumo wa mafuta. Mafuta haya tunaita mafuta ya samaki, ndani yake fish oil, ndani yake ina omega 3, ina EPA, pana DHA, kuna docosahexaenoic acid, lakini pia inasaidia mambo mengi sana kama vile matatizo ya macho, matatizo ya moyo, matatizo ya ubongo, kusahau sahau, na kuondoa zile bad cholesterol nyingi, na kikubwa zaidi hii ina PCB free, polychlorinated biphenyls inakuwa iko free. Kwa hiyo mercury ambayo inaleta madhara kwa baadhi ya samaki ambao hawako vizuri, kwa hiyo hawajaingizwa katika hii bidhaa. Kuna samaki ambao wala wako vizuri, kama kina sardine, mackerel pamoja na tuna, wametengenezewa mafuta, wametengenezwa hii Choleduz ambayo ni nzuri sana katika kuondoa matatizo ya vimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo naomba kwa ushauri tu zitafute hizi bidhaa popote pale zilipo, zitumie na mtangulize Mungu mbele, bila shaka utaweza kuondokana na tatizo lako hilo, na pia wasambazie watu wote ambao wenye tatizo kama hili, basi kusambazia kwako wanaweza ikawa sababu ya wao kuokoka katika maisha yao na kuishi maisha ya furaha kama wanavyoishi watu wengine. Okay. Pia bila kusahau vitu vya kuviepuka, kwa sababu kuna vitu ambavyo hutakiwi kuchanganya na hizi tiba, kwa sababu ukichanganya itakuwa ule uvimbe unaofanya ukue kwa spidi, hali ya kuwa tiba hizi zinafanya ule uvimbe uondoke. Okay, kwa hiyo itakuwa inashindana. Itakuwa inashindana, hii inafanya uondoke, hii inafanya uvimbe ukue. Kwa hiyo utajikuta uvimbe ule unakaa katika saizi ile ile, hautoki wala haukui. Okay, kwa hiyo ili tiba hizi ziweze kufanya kazi vizuri, unachotakiwa wewe ni kuepuka vitu ambavyo vitafanya uvimbe ukue kwa spidi, matumizi kama ya pombe, matumizi ya caffeine au kutumia kahawa au sigara au chochote kile, na pia matumizi ya tumbaku pia, na pia matumizi makubwa ya nyama nyekundu, red meat, plastic material pamoja na unene na kula uwanga kwa wingi sana. Tumeshazungumza hapo awali mambo haya unatakiwa uepuke, ili kwa sababu mambo haya ndio yanafanya uvimbe wako ukue kwa spidi ya hali ya juu sana. Okay.